Suleiman Hassan. Game ilianza ikiwa ngumu, lakini baadaye tukabadilika, tukaamua kupata game tukapata ushindi. Walikuwa tough, walikuwa wako wagumu, lakini tulisikilizia hiyo game kiasi. Ingawa madakika yalivyokuwa yanaenda kuisha nini, wakaanza kulegea, wakapunguza nini motisha yenye walikuwa wameanza nayo.
Chenye mimi naweza sema timu yangu tumejituma hapa dakika za kumalizia. Mimi naitwa Jere Kirafasi ya Mutua, na chenye naweza sema kuhusu timu yangu ama dakika za kwanza kwanza tuko tumejituma kama venye tumemalizia game yetu. Dakika za mwisho mwisho tumejituma kwa mimi kama venye tulikuwa tumejituma hapa kwa game. Jinsi venye tulikuwa chenye nasema tu kwa timu yangu venye tumemalizia hii game kama tu tulianza tu nayo ingeweza kuwa tu ingetupatia mabao mingi hata kuliko venye tulikuwa tunatarajia yani. Hapa naweza sema kipindi ya kwanza tumepata bao moja, lakini hapo ndio wakawa wameponea tu mbele. Sasa kipindi ya pili ndo tukapata motisha, sasa tukapata bao tatu sasa. Tukapata hiyo moja tukaongezea.
Kwa majina ni Roro John, nacheza namba 45. Hii ligi tunataka tuwe position ya number 1. Timu yangu iko sawa, but tulikuwa tumepotea sana mid, but tulirekebisha kiasi, but next time tutajikaza.
Kwangu naweza sema kwa timu yangu ikifika ni game tusianze kurushiana maneno juu ukirushia mtu maneno tu mtu anatoka kwa game. So tukifika tu kwa game tunajituma. Na ukiambiwa tu rekebisha hapa, kama unaambiwa Jere rekebisha, unarekebisha tu kwa kawaida. Hiyo kwa sawa.
Kwa timu yetu nataka tu yani discipline, tusikilize coach Kenya anasema, pia mheshimu ma player, makapteni wenu pia waheshimu, ndio tutafika mbali. Discipline ndio ni muhimu tu.
Wangu ni tukiwa na morali tunaweza enda mahali. Zoezi ni kujifundisha namna ya skills kutoka kuanza game kuanzia juu mpaka mbele. Vijana, kama uko na talent, usipuuzie talent yako.
Umuhimu wa zoezi ni kuongeza kile kipawa kenye umepewa na Mungu. Sasa kama uko nyumbani unajua uko na talent ya kucheza boli, wewe nenda tu uwanjani uongezee. Ukikaa nyumbani talent inakufa. Na msihusiane na mabad company. Wewe tu focus na mpira, mazoezi ni muhimu. Unaambiwa hard work pays. Sasa ukinini ukicheza vizuri malipo utapata tu.
Mimi naweza sema hivi, zoezi na kuna kitu ya maana sana. Uweze kuwa player na ukae nyumbani useme nitakuja game ikianza, ama useme utakuja tu game. Hata master wenye wako huko juu akina Messi wenyewe huenda kwa zoezi. Kama ni player unajua ucheza ball na Mungu amekubariki na hiyo kipawa. Wewe kuja zoezi uguzaguze. Na tena avoid hizo bad comments. Hiyo ndio zinaharibu watu. Kwa best yani. Hi guys. Yeah, kama venye tu mwenyewe mnatuona, hii ni Kitui Football Academy. Tunaomba tu kama mafans kuja tu mtufollow kuna FB kwa game, ungekuja kwa game kutuwatch na tunacheza, hata nyinyi mpate tu hiyo motisha ya kuja kutuona, mtupate tu FB, WhatsApp, TikTok na YouTube, tupatane.
Sisi mnapotuona sisi ni Kitui Football Academy. Sasa kenye tunataka tu ni support. Unajua mkija kuwatch timu yetu pia sisi tunapata motisha kama mafans. Na msisahau kusubscribe YouTube, kufollow Instagram na pia ku Page FB.
Mafans, mimi nasema tafadhali